Bwana, wakati nafanya review ya MacBook Pro ya 2021 nilisema kwamba ile ni laptop ambayo ina port ya headphone jack ambayo ina high impedance. Nikasema hiki ni kitu ambacho nitakuja kukiongelea kiundani zaidi ili uweze kuelewa hiyo high impedance ikoje. Na of course kipimo cha impedance ni ohms. Kwa hiyo nitakwambia kiundani zaidi ili uweze kuelewa hiyo high impedance inakuwaje na low impedance inakuwaje katika poti ya headphone jack. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na karibu sana katika ulimwengu wangu, lakini hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, naomba nikwambie kitu ili uweze kuelewa kwa urahisi zaidi. Umeshawahi kuwa na earphone and then ukajikuta umechomeka katika simu fulani, ile earphone mziki wake ni mdogo, lakini ukichomeka katika simu nyingine mziki wake ni mkubwa. Sasa kama iko kitu kimewahi kutokea, hapo ndipo ambapo impedance inafanya kazi. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa, kila earphone ina kiwango chake cha umeme ambacho kinapokea. Ili uweze kupata mziki sahihi katika earphone ambayo uko nayo, ni lazima ile earphone ipate kiwango chake cha umeme ambacho kinatakiwa kupokea, ndio utapata ule mziki ambao unatakiwa kupata. Na of course unaweza ukaenda sehemu kununua earphone ukachomeka katika simu yako ukasema hapana, mbona hazipigi? Kwa sababu hiyo port yako ambayo ipo katika simu yako haitoi zile ohms ambazo zinatakiwa ziingie katika ile earphone ama headphone ambayo upo nayo. Sasa nimekwambia kwamba katika MacBook Pro ya 2021 port yake ya headphone jack ni port ambayo ina high impedance. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa kwanza kabisa, earphone ya kawaida inapokea kuanzia ohms 20 mpaka 50. Sasa ukiwa na simu ambayo itakuwa na ohms chini ama ni laptop, of course laptop haiwezi kuwa na port ya headphone jack ambayo itakuwa ni chini zaidi ya hapo. Kwa hiyo ukiwa na kitu chochote kile ambacho port yake ile ya audio jack ama ya headphone jack ina ohms ndogo zaidi ya hizo, maana yake ni kwamba hutopata mziki ambao unastahiki. Yani una earphone ambayo inatakiwa kupokea ohms 50 and then ile output yako ya jack pale inatoa ohms 30 mwisho. Ina maana utasikia ndio, of course ita operate, mziki utafika vizuri, lakini huwezi kusikia kiwango cha mziki ambacho unatakiwa kukisikia. Sasa kuna headphones ambazo ni kubwa sana, zina uwezo mkubwa sana. Headphones ambazo wanatumia maproducer zenyewe kabisa kwa ajili ya kueditia mziki. Yani wanatumia zile kwa ajili ya kusikia vizuri biti zao, vinanda nini pale kwenye sehemu ya kuweka bridge nini, kufanya mixing, wanatumia zile ili kusikia ule mziki ambao wenyewe, kwa sababu ukitumia earphone ya kawaida ama headphone ya kawaida utajikuta unazalisha kitu ambacho sio chenyewe. Yani sasa ufanye editing ya kufanya rangi katika laptop, katika screen ambayo haikupi rangi sahihi. Wewe unaweza kadhani labda hapa okay, hapa njano ndio yenyewe, lakini ukaenda katika kioo ambacho chenyewe ukakuta njano imezidi sana ama imepungua, kwa sababu hujaweka katika kioo ambacho kinakupa picha sahihi. Kwa hiyo maproducer wana zile headphone zao kubwa sana. Sasa zile headphone ukizichukua ukichomeka katika laptop ambayo ina ohms ndogo, kwa sababu zile headphones zinakuwa na ohms kuanzia 100 na kuendelea. Ukichukua kwenye laptop ya kawaida ambayo inatoa ohms mwisho 50, hautopata ule mziki wenyewe. Utaona ile, utasikia ndio of course, lakini haikupi ule mziki, ile pitch ambayo unatakiwa kuipata, zile dBs hazitofika. Sasa laptop ya MacBook Pro ya 2021 imewekewa headphone yake ambayo ina high impedance. Unapata zile high pitch zote ambazo unatakiwa kuzipata. Of course, yani ukiwa na headphone ambayo ni kubwa kiasi gani, chomeka, hauhitaji hata sound card ya pembeni kwa ajili ya kusupport mziki wako. Hapana, wewe chomeka tu direct and then fanya editing zako, kwa sababu unapata mziki ule ambao unastahili kupata, sauti ile ambayo inatakiwa kutoka. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bana, karibu sana katika ulimwengu wangu. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu. Twitter natumia /tz_, TikTok nipo pia ni /tz, Instagram natumia /tz. Bana, muhimu sana kama utasubscribe, chukua time yako, share na wenzako ili na wao pia waelewe na kuenjoy kile kitu ambacho wewe unakienjoy kutokea hapa. Asante sana.